Biblia inazungumza kwa habari ya yule mwanamke Mshunami kwenye kitabu cha Wafalme. Biblia inasema that woman was a great woman. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 8. Nasoma kutoka kwenye tafsiri ya BHN. Anasema siku moja Elisha alikwenda Shunem ambako alikaa mama mmoja tajiri. Mwambie jirani yako, mama mmoja tajiri. Aha. Sitaki kuwa mke wa tajiri. Nataka kuwa mwanamke tajiri aliyeolewa na mwanaume tajiri. Those are two different things. Yaani kuwa mke wa tajiri alafu kuwa mwanamke tajiri aliyeolewa na tajiri ni vitu viwili tofauti. Ninakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema nakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hiyo ndio maana ya mama kuwa na cha kwako. Hiyo ndio maana ya mwanamke kuwa heavyweight. Hiyo ndio maana ya mwanamke kuwa mama mwenye nguvu ya kiuchumi. Niwafundisha kule Kenya nikawaambia wealth is not sexually transmitted. Hamjaelewa nilichosema. Utajiri is not sexually transmitted. Mafanikio are not sexually transmitted. You must follow the principles. Na kama wao wanaweza kufanya na wakafanikiwa, why not you? Mwambie jirani yako, wealth is not sexually transmitted. Acha mawazo ya kijinga jinga haya. Unasema nipate mwanaume mwenye gari, nipate mwanaume mwenye nyumba, nipate mwanaume mwenye, ni vya kwake, sio vya kwako. Kwa sababu tuna wanawake wana mawazo ya kijinga sana. Yaani wewe umekaa hufanyi kazi, hujishughulishi, hujitafuti ukajipata. Unasubiria PDG. Unasubiria sponsor. Na umekaa kabisa, kitu pekee ulichonacho ni wanja na lipstick na miguu chupa ya bia na supportive documents na cowboy. Unasema nataka mwanaume mwenye gari, mwenye viwanja, mwenye nyumba. Shoga, wewe una nini? What are you bringing to the table? Nikasikia msichana mmoja ananiambia, "Pastor, I am the table." Nikamwambia, you are a table ambayo haina miguu if you don't have financial muscles. You are going to be abused if you don't have money. Money gives you power. Money gives you a voice. Money gives you decision-making power. You cannot be a woman with choices if you don't have money. Kukosa pesa kumefanya wanawake wengi wamekaa kwenye abusive relationships. Anakufanyia anachotaka, anakutukana anavyotaka, anakupiga, anakuabuse kwa sababu anajua huna pa kwenda na huna cha kufanya. God forbid in the name of Jesus. Hiyo laana ikuepuke kwa jina la Yesu. Tafuta cha kwako, hata kama ni kidogo, kinaleta adabu, kinaleta nidhamu, na unakuwa na uhuru wa kumtumikia Mungu, lakini unakuwa na uhuru wa kuishi maisha yako unayotaka.